Biblia inasema mioyo yao iko mbali na mimi. Kinachopima ibada yako, kinachopima sadaka unaitoa, kinachopima chochote unachokifanya ni moyo. Ukitoa sadaka haujaugusa moyo, bado sio sadaka. Bwana asifiwe sana. Ndio maana kati ya vile tunachokitoa kwa Bwana ni kafara. Sema kafara. Unatoa sadaka ambayo moyo wenyewe unatetemeka, unasema hapa kweli nimetoa hela, moyo unatetemeka. Bwana asifiwe sana. Moyo ukifunguka hautaona 50,000 ni kubwa kwa Bwana. Moyo ukifunguka hautaona 500,000 ni kubwa, utatoa kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu moyo umefunguka. Moyo wako ukiufungua kwa Bwana, sikiliza, hautaona mambo ya dunia ni mazuri. Watakuja wasema wazuri, lakini utawakataa, sababu ndani yako moyo umefunguka kwa Bwana. Watakuja wakaka wazuri, unasema nimtendeje Bwana uovu wa namna hii? Utawakataa kama Yusufu, kwa sababu ndani ya moyo amejaa Bwana. Biblia inasema nani, Yusufu yule mtu Potifa alimwendea siku kadha wa kadha, akimwambia na dhambi, akasema nawezaje nikamtenda Bwana uovu? Kwa nini? Anasema moyoni mwangu nimeliweka neno nisije nikakutenda dhambi. Sema amen. Lazima ndani ya moyo wako uliweke neno la Bwana, ili dhambi ikija, moyo unasema Bwana amezuia, Bwana amekataa. Kwa hiyo ndani imejaa neno la Bwana. Huwezi ukashinda dunia hii kama hujaupalilia moyo wako. Hauwezi ukafika mahali zaidi ya kiwango chako cha moyo, zaidi ya kiwango chako cha moyo. Hauwezi, hauwezi. Daudi anasema maneno haya. Ukiangalia kwenye habari ya toba, ni moyo pia unasema karaboshana mahaya zapakona. Tunataka tumwabudu Bwana katika roho na kweli. Yesu kwa uweza. Zaburi 119 mstari wa 11. Biblia inasema moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Daudi anasema moyoni mwangu nimeliweka neno la Bwana nisije nikamtenda dhambi. Kwa nini? Kama moyo hujajaa neno, kama moyo haujashiba neno, dhambi ikija utaikimbilia, lakini moyo ukijaa neno, dhambi ikija utaikataa. Vya dunia vikija utavikataa, kwa sababu ndani yako moyo umeshiba neno la Bwana. Lazima ifikie mahali moyo wako ushibe habari njema, ushibe habari za Bwana. Biblia iwe ni chakula chako cha kiroho, maombi iwe ni sehemu yako ya maisha, ibada iwe ni sehemu yako ya maisha. Hao ndio watu Mungu anawataka wenye matokeo kwenye maisha yao. Hawezi ukashinda. Tukaangalia kitu kingine, mambo yanayoashiria shambulio la moyo. Au andika hivi, mambo matatu ya kulinda moyoni mwako. Mambo matatu. Mambo matatu ya kulinda ndani ya moyo wako. Moja, andika amani ya moyo. Shaka kosa. Umetawala dunia. Amani ya moyo. Unapoona watu wamefikia mahali wamejinyonga, wamefikia mahali wamejiua, wamefikia mahali wameacha kusali, kwa sababu amani imeondoka kwenye maisha yao. Kuna mwingine anaamua aache hata chuo, kuna mwingine anaamua aache hata kumwabudu Bwana, kwa sababu ndani yake hana amani ya moyo, imeondoka. Ile amani imeondoka. Shetani ukifika mahali unakosa amani, ni ishara ya kwamba kuna viwango vya juu vya mashambulizi ya adui. Unaweza ukafika mahali ukashangaa amani inaondoka. Unaweza ukakaa mahali ukashangaa amani inaondoka, ujue kuna signal kwamba hapa kuna mashambulizi, kwamba hapa sio salama. Ukifika mahali au ukiwa unatembea au ukiwa uko sehemu ile amani ya moyo ikaondoka, anaashiria amani huwa ni Mungu. Na amani ya Kristo iamue ndani ya mioyo yenu. Biblia inasema inaamua amani ya Kristo. Amani inapoondoka ni Unahitaji deliverance. Unafikia mahali unakosa amani, unashindwa hata kula, amani imeisha. Na wengine wameshambuliwa na mapenzi, walimpenda mkaka au mdada, ikafikia hatua akaumizwa, ile amani ikaondoka. Inafikia mahali mtu anashindwa hata kula, anashindwa hata kusoma, anashindwa hata kuomba, kwa sababu hana amani tena. Akijiangalia sema, yule mkaka nimempenda, lakini ameniumiza, amani haipo, nakosa amani. Au kama ni mkaka anakosa amani kwa sababu amani imeondolewa. Sikiliza, usiruhusu mtu acheze na amani ya moyo wako. Usiruhusu mtu, sikiliza, kuutibu moyo ni gharama sana kuliko kwenda kulinganisha na hospitali. Hakuna daktari wa kutibu moyo. Moyo unapoumizwa, moyo unapoumia ni zaidi ya risasi. Unaweza usielewe ninachokisema. Wewe hujawahi kuumizwa, lakini walioumizwa wanaelewa nini kinakuwa. Unasikia maumivu mazito, unasema ni hata kama wangenikata mkono ingelikuwa bora, kwa sababu kilichoguswa ni moyo wako. Linda amani ya moyo, linda amani ya moyo, linda amani ya moyo. Bwana asifiwe sana. Jambo la pili la kuangalia sana ni msukumo wa mambo ya Mungu. Wapo watu wengi ambao wamepoteza msukumo wa mambo ya Mungu, msukumo wa ibada, msukumo wa maombi, msukumo wa fellowship. Ukifikia hatua hiyo, msukumo umeondoka, ujue uko kwenye viwango ambavyo ni vya uharibifu, unahitaji deliverance. Kuna mwingine ni mwimbaji, umefikia mahali sasa, kwani kuimba kutanifikisha wapi? Kwani kuhubiri kutanifikisha wapi? Sikiliza, kama tungelikuwa hivyo, kuna watu tungelikuwa tumeshaviacha. Yaani iwe nasikia iwe sioni, na ukaza moyo wangu ya kwamba mimi nitasimama katika zamu yangu. Sema amen. Msukumo ni muhimu sana ndani yako. Msukumo wa ibada ni muhimu sana. Kuna wakati hauhitaji kuomba, amka tu omba. Ule msukumo zidisha. Kuna wakati hujisikia hata kuendelea, endelea tu. Msukumo ukiondoka ni hatari. Watu wengi wamepoteza msukumo kwenye maisha yao. Walikuwa na huduma za uimbaji zimepotea, msukumo umeondoka. Walikuwa ni watumishi wa Bwana, imefikia hatua msukumo, mzigo umeondoka. Sikiliza, msukumo ukipotea, maana yake safari yako imeishia hapo. Pale ambapo msukumo wa kiroho utaishia, ndipo safari yako imeishia. Maana yake hutasikia tena kwenda kuomba, hautasikia tena kwenda kuabudu, hautasikia tena. Bwana asifiwe sana. Tena ule msukumo wa kiroho udumishe ndani yako. Jambo la mwisho, upendo. Upendo. Wakorintho wa kwanza 13. Yesu Kristo atusaidie. Mstari wa kwanza. Wakorintho wa kwanza 13 mstari wa kwanza. Biblia inasema, nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika. Naomba niruke kidogo niende mstari wa 4. Upendo huvumilia, ufadhili, upendo hauhusudu, upendo hautakabari, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya, haufurahii udhalimu, bali hufurahi pamoja na kweli, huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote, hustahimili yote. Upendo haupungui neno wakati wowote. Sikiliza, kisha cha kwanza, upendo wako na Mungu